Alo, kuna shule fulani pale West Pokot inaitwa KRIICH Girls, KRIICH Girls High School.
Depicted 3D worlds. This is a contact put into the back of your eye, giving you a direct
So this is for entertainment purposes only.
Pamoja na wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Based on this nini zenye zimekuwaga hizi ma high school strikes nini nini, hiyo KRIICH Girls ni one of the schools yenye imekuwa na hizo strikes.
Everywhere else inside. This could happen with prosthetics too, and in a way it already is, although the tech is still untested.
But sasa kwa hizo strike kuna attention fulani yenye imecapture.
If someone loses or breaks their legs or arms in a terrible accident, they can one day get bionic limbs that are more powerful and capable than any normal body part, giving them super speed, at least up to the limits of the rest of the biological body can handle.
Unaona hao wasee wenye wana strike wanaonekana kuwa na indecency kwa the mode of dressing. Unaona, so that's that certain school, sijui mbona walianza hiyo strike, but after hiyo strike imefanyika, kuna hizo images zenye zilikuwa shared kwa social media zenye zimecapture a lot of attention.
When this tech is available, of course, some people will opt to have their arms or legs replaced by bionic body parts. This may be especially popular in top secret super soldier experiments done by military on our
So kuna various perspectives za wasee juu ya vitu zinaendelea.
Ideas like this possibility, like Cyborg, Trader Planet, or Ed of Overwhelm.
So kuna watu wanasema ni generation fulani hatari sana ya kumess nayo.
But speaking now to integrated experiences, let's shift our focus for a moment to consider VR.
Tukiangalia ile ya kwanza, ile ya Litein venye ilianza, tuka narrow down Litein Girls ikaenda home, tuka narrow down ingine sijui inaitwa Boito Boys ika narrow down.
It's not impossible to think of something like the Oasis from Ready Player One to be running on our doorstep, a massive multiplayer online universe that puts you into the experience of VR technology.
Ilianza ikiwa ni Kericho, but saizi zimeshika hadi West Pokot huko.
This could, and likely would, lead to a form of life as people begin shifting their lives into this digital realm.
But kuna kitu fulani acha niwaambie kuhusu West Pokot. Unaona kama kwa hii Kenya mzima hizi tribes zote zenye ziko, kama kuna watu wanakuwaga bold ni hao ma West Pokot.
Why go to work in an office when you can work from any conceivable place in the world? And then instead of spending time with friends at the bar after work, dragons together.
Wale wasee ni watu wengine hatari.
Instead of playing racing games on your iPad, why not go and actually experience a real yourself?
Unaona kama ushai happen kwenda Turkana, unaweza agree na mimi kuna mahali lazima upite pale West Pokot.
Completely with all the suffering, fantastic offered by VR, some people might seek out a life mostly or even totally in game, and while everyone inside of your the real world.
Na hiyo place ndio inakuwaga the most dangerous place ya kupita on your journey to Turkana. Unaona design hapo hivyo lazima kukuwe na, lazima polisi wawasindikize kuishia, lazima mpitishwe hapo.
If we are not careful, we may reality of Ready Player One, with massive slums taking over and people this
Hapo ndo zile stories za bandits nini nini zinasemwagwa hapo hivyo. So place kama hiyo West Pokot, image kama hizo kutrend, mtu mwenye ana understand West Pokot vizuri hata hawezi shtuka.
Why bother fixing the real world when the already beautiful, exactly as
Juu ile ni place vitu mingi zinaweza fanyika.
the end, and the lines around what is real begins to blur the line.
Unaona wale ni students wenye wamekomaa, wale ni watu fulani wenye wamezoea that hard life.
One day, it may even where their entire consciousness to this concept show called Aura World, in which a VR headset allowed individuals to leave their body behind as they enter into your body is unconscious.
Si kama strikes zinaweza fanyika huku Nairobi na Mombasa na hizo area zingine. Hapana. West Pokot ni watu
You're not you experience reality whirl around, run, Minecraft as
wana view hiyo hardship daily, ni watu wanaonana na bandits daily. Hiyo specifically ya KRIICH Girls, mkijudge hiyo story nafaa muangalie the other part ya hao watu wanaishi wapi, hao watu wanaonaga nini daily, hao watu huko.
receive with claim this put inside of your consciousness.
Kuna maarea zingine zenye hadi mtu atambui president wa country ni nani, juu ana feel huko si Kenya, juu ana feel huyo president hata hawasaidii huko.
As you enter into a world where you can literally do anything, fly, magic, go on epic, an entire summer in paradise, the question becomes, the real world do you want to have a superpower, super?
Na wanasemaga tembea mingi uone mengi. So kwanza kuna maplaces tu hii Kenya, tuanze penye hadi manguo hazijafika, watu ni mavitambaa tu na maleso, manguo zenyewe hazijafika.
How do you want your face to look? You can customize it to your liking freely. Connect directly to your brain, get drunk, take out, or to the owner of if you are really concerned to have us eating and going to the bathroom, then makes the fact that we and while becoming a practice wiring consciousness and brain world in a change, a mass exodus would bring tremendous changes within humanity as part of the human race how to live within a new world, and another part rebels forcibly drawn forward like a game.
So most likely pale kwa ile shule maybe manguo zilikuwa zimeintroduciwa, so kukaa ni kama wanazitoatoa, ni kitu wamezoea, ni kitu wamezoea culture kwa culture. Ukiangalia hadi culture za Waturkana, mode of clothing inakuwaga maleso fulani fulani hivi za red kama za Wamasai na beads. Hizi manguo zingine zingine sijui majeans manini nini hizo hazikuangi. Ni hizi beads zenye watu wana kama hizi but kubwa kubwa, zingine za shingo, zingine za mikono na maleso.
Further, once brain integration happens and mass data is collected, stimuli humans, hopefully filters altering perception in your experience in VR so that your if ever,
So West Pokot kustrike hiyo design, hiyo design ni design yao, hiyo design haina ngori yoyote. Unaona hiyo design ni design yao na vitu zenye wana face in life daily, daily struggles zenye wanapitia nazo, au kufanya kitu kama hiyo ni a very normal thing.
all that technology, especially putting your will at some point be able to gain creators an awareness of everything about you, your feelings, your choices, and it would allow anyone with know-how to monitor you on a very intimate level.
And unless maybe wewe mwenye uko hapo hivyo Nairobi ujaribu siku moja uende West Pokot, ishi huko one week, ama enda tu tour tu huko uone venye kuko.
Yes, most people will probably skip past the 50 to 100 pages of terms of service and press accept anyway, because the ability to apply ways
Utakuja kuunderstand mbona strike kama hiyo ifanyike design kama hiyo. Hata niko sure Kericho hiyo Litein Boys, hiyo si strike ya kushtua. Maybe vitu zenye huwa wanakutana nazo daily zinaenda hand in hand na hiyo pressure yenye waliileta.
and seeing the pinnacle of all of this together, as humanity grows and becomes more advanced and can even create an entirely